Mali serikali inaenda mbaya, lakini siku hizi ile bunge tunaona ni bunge ya, yani hata siwezi elewa. Bwana Spika, lazima urekebishe hii bunge, sababu haifai kabisa. Huwa tunaongea vile government imefanya hii, government imefanya, na there is nothing government imefanya. In fact, government inazidi kusquander the country, ambayo inafaa tukemee kabisa kama wanabunge, na hiyo ndio kazi yetu kama wanabunge. Kwa wale wageni ambaye bado hawaelewi bunge vizuri, bunge inakuanga ya kutetea mwananchi na kurekebisha serikali iliyopo. Bwana Spika, nikitaka kuanza, nasikia tunaitwa the headquarter of Africa. Kenya is the headquarter of Africa, sababu kila kitu ikifanyika lazima Kenya iingililie, lakini tunakosa hiyo heshima juu ya ufisadi ambayo iko mingi kwa hii nchi. Tunakosa hiyo heshima sababu ya serikali kuua vijana wake ambayo inafaa waendeleshe nchi. Nashtuka sana nikiona huyu rais kijana mdogo at 37 years sahii amejengea anaitwa President Traore, Ibrahim Traore, amejengea watu wa kwake manyumba za kuishi bure over million, na ni bure. Hapa kwetu tunaambiwa tunajengewa na bado tunalipa pesa, na bado ikishaisha bado utainunua. Hizo pesa zinaenda wapi? Hizo ndio maswali ambayo inafaa tujiulize kama wananchi. Bwana Spika, wakati Uhuru alikuwa anatoka kwa uongozi pale port, vitu zilikuwa zina, kila container ilikuwa inalipwa almost 1 point something million ndio iwe cleared. But right now the government of today imeweka hii kitu la ati container lazima ipimwe kwa kgs ni ngapi? Hizo pesa zote unapata container moja ina weigh over 5 million. Hizi pesa zote hatuambii zinaenda wapi, na ilali bado tunaambiwa tuko na debt. Hii nchi tunaelekea wapi? Hizo ndio vitu ambayo inafaa tujiulize kama wananchi. Bwana Spika, kuna wakati ambaye niliongea maneno ya Finance Bill 2025 2026 na watu wengi hapa walinikosoa ya kwamba nadanganya. Kwa saa hii ukienda kwa nini web utaipata everything ambayo nilikuwa nikiongelelea almost 2 months ago, si ndio? Hapa hadi wale hawajazaa, my friend, utalipia huyo mtoto wako tax ikiwa kwa tumbo na ukimzaa. Na hiyo ndio nchi ambaye tunaambiwa ya kwamba tupatie rais muda afanye kazi, tupatie viongozi ambaye tumechagua wafanye kazi. Wanafanya kazi ya kutumiza. Hii serikali ambaye iko saa hii inataka tukue zaidi more poor, ndio tuwabeg kwa kila kitu. Saa hii tax, Bwana Spika, inaenda kuongezwa to 18. Pay as you earn, wale ambayo wanapata pesa mingi kwa sasa wanaenda kutaksiwa 37.7%. Wale wanapata pesa kidogo ni 25%. Mutabaki na nini kwa mfuko? Hizi ni vitu ambaye hao watu hawataki muone kwa saa hii. Eco levy ambaye nilikuwa nikiongelelea, Bwana Spika, saa hii imegeuzwa tu mazingira, si eco tena, ni mazingira. Yaani ni jina ndio wamebadilisha. Alafu bado kuna wengine bado wanasema serikali inafanya kazi mzuri, ilali tunaambiwa ati sijui mara university zinajengwa na watoto wa primary school wanasoma chini ya miti. Ukiona mashule ambaye kwa president kwenyewe huko Baringo sijui wapi hadi kwake Sugoi, Watoto bado wanasoma kwa mabati na matope. Alafu mnatuambia ya kwamba 8,000 each anapeana kwa watu wa Central ili waende wamdansie. What a shameful country. Tunaelekea wapi? Na waomba, nikimalizia Bwana Spika, naomba wabunge mwende msikie interview ya Omtatah, mujue kwa Spice FM, mujue venye nchi yetu iko mali mbaya. Tunaambiwa tuko na deni ya 13 trillion, ilali hatuna deni hata moja. Kwa sasa tunaambiwa ya kwamba in fact from Uhuru regime ndio mahali nchi yetu ilianza kuharibika, na kufika ya huyu ameharibu zaidi.
Sawa sawa, yes.
Sasa Bwana Spika,
Wind up.
na wind up nikisema hivi, Kenya saa hii inafaa tujiulize maswali mingi. Kama tutazidi kucheza kufinywa ama tutaamua kama vijana na wamama wetu na wababa wetu tuamue kutengeneza nchi.
Thank you, SG.
President wa Guinea jana aliongea na akasema hivi, there is no need uweke picha yangu kwa duka yako, weka picha ya mtoto wako, ndio ukiangalia hiyo picha unaona future yake, na ndio unaangalia leaders ambaye mnachagua. Hapa kwetu lazima uweke picha ya president, ya governor, sijui ya nani, eti
Sawa. It is raining. Sawa sawa.
haifai hata kidogo. Inafaa saa hii nchi ya Kenya tubadilike.
It's raining bwana. Achia wengine. Sawa.
Bwana Spika, ni
Haya haya. Asante, wachia wengine. Unajua you have a lot of, kindly take 2 minutes. Watu ni wengi sana.